Nipa komboa Kenya. Wiper! Kikima hoye! Kikima Wiper! Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Muko tayari kukomboa Kenya? Kikima mpo? Vane Kikima? Mwathua. Ndyamwathima. Vaati Kikima. Ila nona. Vaati. Mwete aeni. Mũkwenda kuona aeni? Anaitwa kijana Maanzo, si ndio huyo? Amechacha huko kwa Senate. Alafu tuko na wale wageni wetu mashuhuri. Hapa na Mheshimiwa Kibasu. Mheshimiwa nũsungĩte mbaĩ kana ndasungĩte? Nũsungĩte mbaĩ kana ndasungĩte? Anatosha ama hatoshi? Mheshimiwa Kibasu, well done. Alafu hapa tuko na Mheshimiwa JB Muturi, leader. Ile ilikuwa ya Mwai Kibaki. Si mnakumbuka? Ona mheshimiwa wetu ako Mheshimiwa Fred Matiang'i. Alafu tuko na kuzo wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hey. Hey. Ai, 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 ai. Hey. Hey. Ai, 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 ai. Hey. Mumemwona Riggy G? Na mimi ni wenu. Kumĩĩsya nzele. Ala me tayari kũmĩĩsya nzele kw'oko ĩũlũ. Kwa hivyo leo ni leo. Tunawashukuru watu wa Mbooni kwa kujitokeza. Tumeona mapambo, weke chini. Nĩ kana mwone tuko na habari. Habari ni kwamba jamaa ameharibu jamaa ameharibu jana kwa runinga. Wangapi waliniona kwa runinga? Hey, tukamwambia Ago, aende nyumbani. Aende asiende? Aende nyumbani, aende akiendaga. Ujumbe maalum. Kuanzia jana ko mbele ni wakati wa vijana wetu ambao hawajachukua kura wachukue. Na ndio wenyewe wameanzisha hashtag tuko kadi. Nyinyi Mbooni muko kadi?
Mbooni mko kadi? Wangapi wako kadi? Wangapi wako kadi? Na wale ambao mimi mwenyewe Kalonzo Musyoka niko kadi. Na mimi niko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Mtanisaidia tumpeleke nyumbani? Yeye alisema, "Nyinyi vijana mpigwe risasi kwa miguu." Kwanza mimi nitawaheshimu, kwanza ni climb hapa, nimeona hapa mmechacha. Nishikie hapa Kivasu. Asanteni. Ngwi. Inyu mwĩ tayari kwĩnũkya kĩvĩla? Wĩotwa nĩw'o kana ti w'o? Na kwa hivyo tumekuja tuambie melala, wakati umefika. Mutula ndako na wayambana. Nũndũ 2007 ndio nyinyi nilisema tutaonana wanaume. Si tulionana? Si tulionana? Sasa nĩtũthimĩte ndia. Ndia ĩno ĩtũmĩthimĩte. Mpaka kĩla mũndũ ũmwe witũ ose kura. Kĩla Mutula governor, mimi sasa nakuambia namna hii. Kwanza, in the next few days, kama kuna watu hawana vitambulisho, kwanza wachukue vitambulisho. Wewe na Gavana Wavinya, Gavana Malombe, hakikisheni that you go round in a very special way. Watu wanachukua card ya kipande, kitambulisho na kuchukua kura. Wameanza hiyo maneno sasa kuchukua kura, nao Kambaitũ nĩmwĩsũve, nĩmwethe mũkwenda twĩnũkya kĩvĩla, nĩtwose kura. Na andũ meana me tayari kwosa ikura isu? Nũndũ twenũkya kĩvĩla kyenũka, hii mchezo, hata Ruto hajui Mbooni nadhani. Hajui. Hajui. He doesn't know that Kikima is higher than Nairobi. Sasa ndugu zangu, anawaambia kujeni, you have not seen nothing yet. Ukamba ni kubwa Ukambani. This is another nation. Kubwa kushinda hata Rwanda. Nchi ya Ukambani peke yake. Lakini sisi tumekuja niwaambieni, yu nĩw'anĩania vinya katũmĩa ithanga. Mwĩsĩ katũmĩa ithanga? Kyathĩ kĩvikie kaa kĩinavika? Ala kwasya kethĩ kĩvikie kw'oko ĩũlũ. Ĩla ĩngĩ namwĩa nyamũ yaathawa yakiamana. Nĩkiamanĩte kana ndĩkiamanĩte? Yu twĩmĩatha mũkuthũ. Mwĩsĩ kwatha mũkuthũ? Ala makwasya twĩmĩatha mũkuthũ kw'oko ĩũlũ. Kwa hivyo, hiyo ndio ujumbe wangu leo. Na tukiwa na ujumbe huo, tunasema Kenya, every Kenyan must belong. Every Kenyan, whether in the Rift Valley or in the North East or in Mombasa, ama mahala popote yule, ako na equal right. Ruto alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Mimi nimeamrisha vijana tumpige risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja kwa debe? Mbaitũ mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Ĩndĩ mbĩthukĩĩsye nasye mũvea Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Kivasu. Hii ni ile team ilisema, wewe Ruto, kama unataka kumtoa Rigathi Gachagua, wewe kufa driver kwanza, alafu makanga. Huwezi kuangusha Rigathi, unabaki pale. Ndio naona jamaa anahangaika, anasema ni kitu gani muingilia akamtoa Rigathi. Nataka niseme asante kwa wabunge wa Wiper Patriotic Front. Nyinyi mulisimama na Rigathi, na nyinyi ni makuso wa kweli. Hata wakati wengine huko kwa mlima wakanunuliwa kama kuku sokoni, nyinyi mkasema mtasimama na haki. Na haki hiyo, nataka niwaambie leo, ajumbe ma Wiper Patriotic Front, huo msimamo kina Robert Mbui, And your team ndio inaleta kivĩla, nĩ mũsimamo ũsu, nĩwe mũũtuma mwĩnũkya kĩvĩla. Tũmakũnangei makofi. Because mlima yote, sasa kuna mlima Central huko kwa Rigathi na huko ni mlima South. Kwa hivyo watu wamekuwa jamii moja ambayo hawezi kuangusha na kura. Mwikethĩwe na wia, mũkona Ruto tosinda Kalonzo kura. Hawezi. Nye ndinye Ruto, tinye Raila. Unajua Raila alikuwa amemzoea. Anaibia Raila. Mi nikasukuma Raila, nikasukuma ndugu yangu Raila, nikamsukuma, bado anamuibia. Kalonzo ti Raila. Jamaa twĩmwĩnũkia mapema, mapema kabisa. Kikima mko tayari? Kikima mko tayari? Hii kura tutachukua mpaka kwa Luo Nyanza, ambao wanajua mmesimama na wao miaka 15. Wote hawa. Mlima mmesimama na wao. Nyinyi mmesimama na Kibaki. Ni kweli, si kweli? Hata mlisimama na Moi. Ni kweli, si kweli? Hata Mutula Senior alikuwa nominated na KANU ya Moi. Hii jamii imesimama na Kenya nzima. Sasa Kenya inasimama na nyinyi. Mjipigie makofi. Na kwa hivyo, mimi nataka nimkaribishe sasa ndugu mmoja hapa. Spika wa bunge, mwanaume haogopi, hata mtoto yake akatekwa nyara, akamwambia Ruto, "Hiyo kazi hata sitaki." Kwa hivyo JB Muturi, na anajua Kikamba, vai vandũ ũtesĩ mũndũũme Ũkamba ũũ w'onthe awĩsĩ vyũ.
Kikima oye! Kikima ndesĩ nĩmwĩsĩ kwatha mboo. Ĩvinda ĩvikie ya kwatha mboo. Nĩmwĩ tayari? Baa mwasya ata? Ati? Harambee! Harambee! Sasa yangu haitakuwa mengi kwa sababu mmeniambia mko tayari, si ndio? Lakini unajua hiyo mshale, kama vile kiongozi ndugu yangu mkubwa Kalonzo Musyoka amesema, mshale ni hiyo kura yako. Lakini tunataka kuambia Kasongo na ile IEBC yake. Unaona saa hizi wamefungua kuandikisha kura, lakini hakuna watu wa kuandika vijana. Ndio naona saa hizi vijana wamevamia IEBC headquarters. Kasongo, tunakuambia, hii ukora yako iko juu, iko chini sana. Ulisema tu wewe uko na akili. Sasa akili ilikuwa vijana wakianza kuchukua kura, ati you slow it. Yeah? You slow it by not providing enough personnel. Tunakuambia for 30 days tuko macho. Ulisema sisi, eh? Sisi hatuna plan. Plan yetu ni ya kuhakikisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8, wewe PO Box Sugoi. Ni kweli watu wetu? Harambee!
One term.
Kasongo amesema ati kila mtu atapimwa, ataangaliwa na ile kazi amefanya. Nyinyi hapa Kikima mnalipa kodi. Kila Mkenya analipa kodi. Inapatiwa serikali. Si kazi ya serikali ni kuhakikisha inatendea wananchi kazi? Bora masomo imeanguka. Bora matibabu imeanguka. Bora uchumi imedhoofika. Alafu Kasongo unasema utapimwa na kazi yako. Kazi gani? Kazi ya kuua vijana? Kazi ya kuteka vijana nyara? Sasa ndio tunasema sisi, hii group, hii timu unaona, tunaita Alternative, United Alternative Government. Kazi yetu ni kukosoa serikali ile iko. Serikali hii ya Kasongo. Sio kazi ya kujenga barabara. Sisi hakuna mtu anakorokota kodi anatupatia. Kodi inapatiwa serikali. Kwa hivyo Kasongo, wacha kudanganya Wakenya. Wewe tutakupima na yale maovu umefanya. Ya kwanza, kuiba mali ya Wakenya.
Kila siku, hata leo ukifungua gazeti, hii imeibiwa. Siku hizi hakuna mambo ya kuongea mambo ya millions, ni billions, billions. Mpaka Kasongo ameshikwa na wazimu. Sasa ameona bilioni imekuwa kidogo. Ati anatengeneza kitu inaitwa National Infrastructure Fund, alafu anasema trillion. Kwa sababu wizi imemwingia kwa kichwa. Jamani, mwizi sugu. Ndio unaona utafiti ulisema kwamba wale marais wezi zaidi, kwa sababu hii kitu tunaita corruption, si ni wizi? Corruption ni wizi, kuiba mali ya umma. Imesema utafiti, wale marais wezi zaidi duniani sugu, wa kwanza alikuwa kule Syria, wa pili alikuwa William Ruto. Ule wa Syria akafukuzwa na wananchi. Sasa ule mwizi, rais mwizi sugu duniani ni William Samoei. Na ndio sababu tunasema ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Kasongo ni one, one. Harambee!
One time.
Asanteni sana ndugu zangu wa Kikima.
Thank you. Thank you, JB. Kwa kabla ya kurudi kwa other principals, ngoja niwatambue waheshimiwa ambao wako hapo. The host MP, Mheshimiwa Kebaso. Ehe. Apatiwe ya Kebaso very quickly.
Nĩmũũthokya atongoi maitũ, nĩmũũthokya Kalonzo witũ.
Thank you.
Kũũ ndinamwĩie ninye choir master wa one term. Patron wakwa ni party leader, His Excellency Kalonzo Musyoka.
Thank you.
Harambee!
One term. Thank you. Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa Kilome. Kilome ni pande ile, sio? Hii ni kikundi kali sana. Mheshimiwa Nzambia, thank you very much. Alafu tuko na Mheshimiwa Kimilu. Hata tukitoka tunateremka kwa Mheshimiwa Kimilu upande wa Kaiti. Alafu tuna Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, Nairobi. Ehe, huyo ni Gachagua Ndamu. Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba. Huyo mama alisomea Ruto akamwambia, "Na maneno hiyo sipendi." Ndio huyo. Mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Mheshimiwa Patrick is a ranking member, Patrick Makau, mjumbe wa Mavoko na pia Parliamentary Service Commissioner. Alafu tuko na Mheshimiwa Spika wa Bunge ya Makueni, Spika Mbilu. Mwanikubali nisema Spika Mbilu ameonyesha uongozi thabiti. Maspika wenzake wa Kitui na Machakos wakanunuliwa na Kasongo. Lakini Mbilu, thank you for holding the County Assembly of Makueni strong. Asante sana, Mheshimiwa Mbilu. Alafu kuna Mheshimiwa Muvango Muvangoni ambaye anarudi pale hivi karibuni kutoka ya kupeleka mtu kuitwa Mutuse Mwengi nyumbani, ndio hawa. Ndio hawa. Alafu hapa kuna Mheshimiwa Ngovi, tunamwita Salva Kiir. Chunga asianguke, Salva Kiir. Very quickly, Mheshimiwa, kuna mbunge mwingine? Huyu anatoka Kitui East. Asante sana Mheshimiwa Kitui East. Sorry? Nyokabi. Mama Nyokabi. Huyu anaitwa Malile, anatoka huko upande wa Embakasi East. Sorry, Kibwezi East. I beg your pardon. Huyu anaitwa Nyokabi. Huyu ni Mama Jubilee, sio? Nyokabi, hebu niangalie vizuri Nyokabi. Well done, Nyokabi, tunaungana huko mbele. Alafu kuna mjamaa anaitwa Tony Gachoka. Tony, mimi ni wakili wa Tony. Tony anawakilisha Wakenya ambao wanakataa na mali ya umma. Kasongo alikuwa anataka kuuza Jomo Kenyatta International Airport. Tony akaenda kotini, tukamng'oa, akatoka, akawachana na Jomo Kenyatta. Sasa Kasongo anauza Safaricom. Tony Gachoka tena tumeenda mahakamani, amesimamishwa.
Pigia Tony Gachoka makofi. Thank you. Alafu Mheshimiwa Robert Mbui, the team leader. One nzũkũ, one nzũkũ ya General Mulinge. Wale jamaa waogopi. Well done, Mheshimiwa Leader of the Majority. Mumo MCA, I think Mumo, tunateremka kwake pale. MCAs are here. I think we may not read all of them. Huyu, unajua kijana yenu? Unajua kijana tunamuita Mheshimiwa Obama. Ndio huyo Obama. Thank you. Alafu tuko na Mheshimiwa Rose Museo. Wapi Mama County? Mama County. Aha. Unajua disability is not inability. Wapi Mama County? Ako nyuma, ako kwa gari. Asante. Tumpigie makofi. Thank you. Of course, Mulemba ni tunamuita, and the team of MCAs. Basi, pengine kijana mwingine hapa atokee hapa tu aseme jambo. Huyu anaitwa Jicho Pevu. Jicho Pevu. Apatiwe microphone. Aseme jambo, 1 minute. Jicho Pevu kutoka Mombasa, Nyali.
Haya, hamjambo nyote? Muko chonjo? Mimi ndio naitwa Jicho Pevu, mtibu wa majipu. Na nimekuja kuwaambia Waswahili wanasema, siku za mwizi ni ngapi? Sasa wachana na Waswahili. Mimi nimekuja hapa Ukambani kusema siku za wezi wote Kenya ni 2020. Muko kadi? Muko kadi? Mumechukua kura? Muko tayari? Tupeleke wezi nyumbani, wakora nyumbani, wauaji nyumbani, wabakaji wa demokrasia nyumbani. Harambee!
Tusonge mbele.
Kuna inaweza Kasongo. Harambee! Harambee! Kwa wageni wetu sasa wa Munyoro ya Mutula, huko ni nyumbani. Hapa ni Kikima, the highest point in Makueni ni hapa juu. Tukiwa hapa, sisi ndio ngome ya Wiper. Na hawa
Tumpigie makofi.
Mheshimiwa Mwanzia, Kĩĩma Kiũ Kalanzoni, na wale wanashika Mutuse ko, mwingine ndio huyu Jades Kalonda.
Thank you.
Kauli moja, party leader. Hapa usiwe na wasiwasi. Hapa ni one term. Si ndio? Ti one term. Pa ona nene wiange wasia udaku ndiwa. Pemwe. Nĩmũmona?
Yaani kami kwa kakwĩka ata?
Pa ve tũmi. Ĩla wamona. Nĩmũkwatĩĩa Kalonzo. Kula ila ũtwĩkĩka 50,000 syalĩte kwoswa. Ũkamba wa Makueni, 10,000 nĩ sya Mbooni. Kwĩ andũ mena ivandĩ na mate na ivandĩ sya kula. Kula sya Mutula nĩsyeanie, tiw'o? Nĩsyeanie? Vave nzika. Mutula ti two term. Ila sitiele nĩ ila sya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ wa thanthatũ. Nĩmwamwona? Kwa kũna ivisa. Mũvĩsĩ mũkũna ivisa ũsu. Nĩmũtavya nĩ mũsyĩ. 2005. Ĩthe yakwa, nyie nĩyĩtaa mũsũkũĩ wa Koki, Koki nĩ woya. Nĩ na 2005, ĩthe yakwa ambĩie mũtumĩa wake atw'ĩka mũsumbĩ. Na tweteela, lakini mwini asya, suo mwĩ na mawĩa. Suo mwĩ koneka na mawĩa. Wĩa ũla Kalonzo ũtethetye nthĩ ĩno, Sua yake, sua yake nĩyĩvikie. Nĩmũũlekya ĩkunda yĩ? Nĩmũũvulany'a? Nĩmũũkũany'a? Asante. Mwĩai mwĩkana mwathime.
Basi tutamuita senator very briefly, Senator Dan Maanzo.
Harambee! Harambee! Vijana, mko kadi? Mko kadi? Oh, kadi yajenga nchi.
Hey, kadi yajenga nchi.
Oh, kadi yajenga nchi. Asanteni sana.
Isu syainawa nĩ Kalulu. Kuti kwa Kalulu. Asante sana. Well done. Governor Wavinya, 1 minute. Useme tu jambo, safari ni ndefu.
Wiper! Wiper! Harambee! Harambee! Kũũ nĩ one term. Kũũ nĩ kwa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kũũ ti kwake mũsyĩ. Kula syonthe tĩkĩa va? Kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyũkĩte kana kĩyũkĩte? Your Excellency, tulikuambia wewe, upende usipende, tutakukudhia hapo. Tutamũkũthĩa wapi? Tĩmũkũthĩa va? Kĩvĩlanĩ kya kyaũ? Kalonzo aweke mawe asiweke? Kalonzo aweke mawe asiweke? Asante, God bless you.
Thank you. Kukudhia sio Kiswahili, eh? Sasa nitamwalika ndugu yangu, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAP Kenya.
Ma Kikima, Mwai nĩ mũseo. Mavinda mũlembe.
Mulembe.
Mnajua hiyo pia?
Mulembe.
Mjipigie makofi basi. Tuko hapa kwa mambo mawili. Ya kwanza, twataka tujue kama Kikima ni one term ama sio one term. Ya pili, twataka tujue kama mko kadi ama hamko kadi. So tukisema harambee, tusikie one term. Tukisema harambee ya pili, tusikie tuko nini? Muko tayari? Twende kazi. Harambee!
One term.
Harambee! Muko kadi? Kikima muko kadi? Hebu nione wale mnasema one term, kadi, kadi. Sisi leo tuna furaha kuwa hapa. Tumeelezwa hapa ndio nyumbani kwa Mutula Kilonzo. Hiyo ni kweli? Mimi ndio nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Nilichukua hiyo katiba kutoka kwa Mutula Kilonzo. Katiba ya Kenya ikiwa promulgated, Mutula Kilonzo kutoka Mbooni ndiye alikuwa waziri aliyesimamia haki na masuala ya katiba Kenya. Mnakumbuka? So tukiwa the highest point Ukambani hapa Kikima, tunamkumbuka shujaa aliyepigania katiba ambayo sasa inatawala Kenya. Tunamkumbusha huu Rais William Ruto, ile katiba Mutula Kilonzo alinipa inasema ya kwamba wewe rais, you are a symbol of national unity. Na wewe ukipewa nafasi kuwa rais, it is the highest honor any human being in Kenya can be given. That honor, Mr. President, comes with responsibility. It is the highest responsibility you bear as the leader of the Republic of Kenya. Tumeanza kuona huyu rais, badala ya kuongea mambo ya SHA, SHA imeanguka. Juzi mahakama imesema SHA is unconstitutional. Bwana Ruto, you have 90 days to fix the failed system ya SHA. Bunge la Kenya, Daktari Nyikal amesema ya kwamba SHA is unsustainable, is unreliable, is untenable. Badala ya Ruto kushughulika na SHA, sasa ako anarudi kwa matusi, kutusi sisi viongozi. Ati ametembea Ukambani juzi, anasema ati huyu Kalonzo hana akili, ati huyu Matiang'i, Wamalwa, Riggy G hatuna akili. Huyu Kalonzo was the 10th vice president wa Kibaki. Kweli si kweli? Si anatosha kuwa rais wa Kenya? Huyu Riggy G was a second deputy president of the Republic of Kenya. Anatosha kuwa rais wa Kenya, sio?
Huyu Matiang'i amesimamia usalama wa Kenya, elimu ya Kenya na teknolojia. Anatosha kuwa rais wa Kenya, si kweli? Riggy G amesimamia, huyu Muturi amesimamia bunge la Kenya, si anaweza simamia Kenya? Mimi nimesimamia majeshi ya Kenya as the last former minister for defense. Nimesimamia kaunti zote 47 as minister wa devolution. Rais, mkituangalia sisi kweli mna Nakubaliana na Mheshimiwa Susan kusema Bwana Ruto, hii mambo ya kusema hatuna akili mimi pia sipendi. Uache matusi bwana. Start dealing with the serious national challenges. A broken health system, a broken system, that is where you should apply your mind. Ameanza kutusi huyu Riggy G, ati Riggy G ni mwizi, ameiba mali ya ndugu yake. Mlisikia akisema hiyo maneno? Ati mimi Wamalwa pia ni mwizi, ati nimeiba mali ya ndugu yangu Wamalwa kijana. Mlisikia hiyo maneno? Jana Senior Counsel Kalonzo Musyoka ameelimisha Bwana Ruto mambo ya sheria. Akamwambia the Gachagua estate, Governor Gachagua died tested. Akasema the Wamalwa estate, Wamalwa died intestate. Sasa ukiambia mtu ambaye amesomea mambo ya mimea kama Bwana Ruto, anafikiri hii ni kutest nini ama una test nini? Haelewi bana. Senior Counsel amemwambia jana mambo ya succession, mtu akifa na will kama Gachagua, hiyo will mali inakuwa distributed kulingana na will yake. That is what tested means, Bwana Ruto. Wamalwa akifa bila will, kesi yake iko kotini, koti ndio inasimamia mali ya Wamalwa, sio Wamalwa, sio huyu Riggy G, sio wewe Ruto. Keep off family matters, Bwana Ruto, sawa sawa. Start dealing with the broken education system, start dealing with the broken health system and start fixing mambo ya hii ufisadi. Sawa sawa. Sitaki niseme kuliko hapo, nawaomba huyu Kalonzo.
Thank you.
Tumekuja hapa, mmeona Kenya nzima iko hapa. Sisi Western tumefunga na tuko na vijana wa nguvu huko, kina Osotsi, kina Sifuna, kina Caleb Amisi, tuko na kina Natembeya, tumefunga Western. Riggy G amefunga mlima, tumekuwa Kisii, Matiang'i amefunga huko. Tumekuja Ukambani, mko tayari kufunga Ukambani? Tumekuja hii trip mrelease Kalonzo Musyoka. Tumekuja kusema leo Kasongo ni kufinish, kufinish na tufunge, twende na Kalonzo tuunde serikali. Wangapi wanasema twende mbele? Asante, Mungu awabariki.
Kabla ya kumpatia ndugu Fred, tuna senator wa Kisii. Tutachanganya. Huyu kijana baba yake the late Onyonka was one of the best ministers this country has ever known, and I was privileged to work with him. Hasa tukitafuta mambo ya usalama in South Sudan. Richard Onyonka, senator wa Kisii, 1 minute sir.
Harambee! I've lost my voice. Harambee! Nikiita jina la mtu mnaniambia tu shame on you. William Ruto. William Ruto. Murkomen. Murkomen. Oburu Odinga. Gladys Wanga. Harambee! Ah, hii kitu mienda bwana.
Asante. Sasa ndugu yetu Fred Okengo Matiang'i ndiye huyo. Thank you.
Haya, Kikima hamjambo, hamjambo tena. Mimi nimekuja 600 kilometers kutoka Kisii. Wiki 2 zilizopita tulikuwa Kisii na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na hawa ndugu zangu wote tumetembea pande ile. Sasa wazee na akina mama na vijana wa pande ile wakaniambia, sasa anza safari uende ushirikiane na wale wengine mubadilishe nchi ya Kenya. Waliniambia vyema ama namna gani? Waliniambia poa. Mimi namshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kutukaribisha hapa na viongozi wote wa pande hii, magavana wawili ni marafiki zangu, wakili wangu huyu Mutula Kilonzo, ninawashukuru kwa kutukaribisha hapa. Hapa Kikima ni mahali ya historia ya ajabu, niwaambie ndugu zangu. Huyu Justin Muturi mkimuona.
Alifanya kazi hapa Kikima mpaka siku yake ya mwisho hapa. Leo nimefika hapa Kikima kwa sababu ni nyumbani kwa wakili wangu huyu kijana ambaye nampenda sana. Zamani watu walikuwa wananiambia nifanye kazi fulani na yeye, na mimi niko tayari kufanya hiyo kazi huko mbeleni. Wacha tumalize hii kwanza. Ya tatu, hapa Kikima ndiyo mahali pekee katika Ukambani kanisa ya. Kwa hivyo, na urafiki ule tuko nao na hapa Kikima ni wa ajabu, na mimi nawashukuru kwa makaribisho yenu. Na ndipo nimeandamana na viongozi. Mimi chama changu ni cha Jubilee, kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wangapi wananipea salamu ya Uhuru Kenyatta nimpelekee? Uhuru Kenyatta yule ambaye ananiambia nimwambie akuje kuwasalimia. Mnasema nimwambie akuje kuwasalimia? Wangapi wanasema niambie Uhuru akuje kuwasalimia? Very good. Nitampea hiyo information before sunset today. Pili, yule Uhuru Kenyatta ambaye alikiongoza serikali ya Jubilee, tukawa na mradi unaitwa Linda Mama. Mnakumbuka hiyo? Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Imepotea. Mimi nilikuwa waziri wake wa elimu. Mimi ndio nilipiga mabasi yellow kama ile rangi. Nilikorogana hapa na watu wa kucheza na watoto wetu wa kuiba mtihani. Clean education sector. Sasa saa hii ni aibu eti watoto wetu wa grade 10 wengine hawaendi shule. Eti nchi yetu hii, 6 decades after independence, tuna eti hakuna vitabu vimefika shule ya grade 10. Pesa ni kuporwa, wizi mtupu kila siku. Sasa wananchi ninawauliza, na nimekuja hapa kilomita 600 kuwauliza, nyinyi mko tayari tutembee pamoja? Mnataka nitembee pamoja na huyu ndugu yangu mkubwa Kalonzo Musyoka? Nionyeshe kama mnataka tufanye hivyo. Asante sana. Na pia chama chetu cha Jubilee, sisi tuko katika muungano wa upinzani. Niko hapa na mwenyekiti wa kitaifa wa Jubilee, ndio huyu hapa Vincent Kemosi. Niko hapa na Secretary General wa Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka Narok, ndio huyu. Wamama wote wa Jubilee National ndio hawa wako hapa. Nataka niwaonyeshe msichana kiongozi, senator kutoka Kisii, anaitwa Glory Orwoba. Mumemsikia? Wasalimie wasikie sauti.
Yule anaitwa Gloria Orwoba. Yule Kasongo alifukuza kwa sababu nilimwambia mimi si kama wale wengine, si mnajua? Juzi nimesikia anajaribu kutukana viongozi wetu hapa, ati maneno ya girlfriend, maneno ya familia. Nataka kuuliza Kasongo, mimi nilifanya kazi na wewe, unataka tuongee maneno ya magirlfriend kweli? Anataka tuanze maneno ya magirlfriend kweli? Anataka tuseme ama tusiseme? Asitujaribu kabisa. Mimi natoka huko Kisii, ninasimama kiti ya women rep huko Kisii, na nataka niseme huko Kisii tumefunga ni one term. Haya, Gen Z mpo? Mko kadi? Wamama mko? Yule mama anatembea na United Alternative Government. Mjue ni mama amesimama imara na amekataa maneno ya Kasongo kabisa. Mnaelewa? Amekataa maneno ya Kasongo kabisa. Harambee!
Asante. Basi sasa, nawashukuru ndugu zangu, Tumalizie hapo kwa kusema hivi.
Amekataa hiyo maneno kabisa.
Hatuko hapa kwa maneno tu bure ya siasa. Tuna mpango wa kubadilisha uongozi wa nchi hii. Haya yote ndugu zangu wamezungumza, mimi naongezea kusema hivi. Sisi tuko tayari kuongoza. We are ready to change this country, to bring about real change. Na tunashirikiana sisi wote, muungano wa upinzani, wale ndugu zetu wote akina Sifuna tuko, tutashirikiana na kila mtu ambaye anataka mabadiliko katika Kenya. Namshukuru ndugu yangu Kalonzo na hawa wengine wote, na ripoti ile ninapeleka kwamba hapa Kikima muko namna gani?
Harambee!
One term.
God bless you.
Thank you. Sasa nitamkaribisha Kuzo, spokesman. Rigathi wa Gachagua.
Baitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Mavinda onthe, mũrĩ ega, mũrĩ ega rĩngĩ. Kikima hoi. Oh, cousin hi. Ananitukana kwa Waluhya. Sasa wewe Kasongo, kama ni mwanaume, kuja hapa kwa makuzo unitishe ama unitukane, si ndio? Si akuje hapa ajaribu, ajaribu hapa kwa makuzo. Makuzo wapendane wasipendane, wakae pamoja wasikae pamoja, watafute serikali pamoja wasitafute. Tumsukume, tumufinye pale tumemki. Sasa nimesikia Matiang'i amemfukuza Kisii. Wamalwa na anatembea na Mala. Sasa ati anasema vile mambo imekuwa ngumu, ati chama yangu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Si ndio mimi nimefika hapa, sijakuja kazi ingine, nimekuja kusikiza nini? Nimekuja kusikiza nini? Hapa Kikima, hapa Mbooni, munasemaje? Ati munasemaje Kikima? Ati munasemaje? Ati hapa ni one term? Wacha nione. Haya, haya, haya. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Wewe adui ya Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimetosheka. Wacha sasa niende Wamunyoro. Si niende Wamunyoro sasa? Si kazi imekwisha? Si nimesikiza ground? Sasa wacha niambie nyinyi tafadhali, my cousins, makuzo, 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 haki ya Mungu, msilete mchezo kwa hii uchaguzi. Eh? Msilete hii uchaguzi tumeunda. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Tumepanga kila pahali. Pahali imebaki kidogo ni hapa Ukambani. Kidogo tu. Na ile kazi imebaki hapa Ukambani. Unajua kura ya Ukambani ndiyo kura ile naaminika sana Jamhuri ya Kenya. Ile naambiwa sure bet you can take to the bank. Ya kwamba Kalonzo akiongea maneno imefanya nini? Kalonzo ni kiongozi, si kiongozi? Akisema amesema. Iko mwingine ya kusema hapa? Amesema ni one term. Kalonzo amesema ni one term. Kwa hivyo itakuwaje? Kalonzo amesema ni one term. Kwa hivyo itakuwa, lakini ndio ive, lazima mchukue kura. Kila mtu, mama, mzee, vijana, kila mtu achukue kura. Tunataka hii Kasongo tumfukuze na kura zaidi ya milioni 5. Ndio asiende kotini na asikatalie kwa kiti. Ndio hiyo kura ijae. Ile kura tunaamini zaidi iko hapa Ukambani. Lakini itakuwa kura ya kusaidia Kenya kama uko na kadi.
Vijana mko kadi? Riggy G ako kadi. Je, wewe? Nikisema Gen Z, sema niko kadi. Gen Z? Gen Z? Lakini iko shida moja, Dr. Kalonzo Musyoka. Pale Nakuru nimepigiwa simu. Kasongo ameanza ukora na ubaguzi. Vitambulisho ya watu ya mlima, vitambulisho ya Wakamba, vitambulisho ya Wabagusii, vitambulisho ya Waluhya, vitambulisho ya Mijikenda, ukiuliza inakaa mwezi 3. Ile ya Wakalenjin watu yake, wakiuliza wiki 2, chifu nachukua anawapelekea. Wewe Kasongo, wacha ubaguzi. Patia kila mtu kitambulisho. Hawa Wakamba ni Wakenya. Hawa watu ya mlima ni Wakenya. Hawa Waluhya ni Wakenya, Wakisii ni Wakenya. Wewe unaleta ubaguzi, unasema ati vitambulisho ipewe jamii yako, ati hawa wengine wakanyangiwe vitambulisho wasikupeleke nyumbani. Tunataka kuambia the Registrar of Person, stop discrimination on instructions from Kasongo to discriminate against communities which Kasongo in his thinking anafikiria ndio hataki yeye. I want to tell you, Registrar of Persons and Kasongo, it's not just the Kamba and the Luhya, the Kisii ya Mlima hataki wewe. Mkenya wote amechoka na wewe, including the Kalenjin. Wanasema ni one term. SHA haifanyi kazi kwa Wakale. Mbolea hakuna. Everybody is tired. Hapa SHA anafanya kazi? SHA anafanya kazi? Kuna hii mtu anaitwa Aden Duale alikuwa anasema jana ati SHA inafanya kazi kila mahali. Hapa inafanya kazi? Ni muongo si muongo? Hii SHA nimesema jana, tumeambiwa na wataalamu wa insurance, SHA will collapse within 6 months. Na tumeambia mahospitali, msiwache pesa yenu kukaa huko. Hatutaki SHA ikianguka mahospitali yetu ianguke. Tunataka mahospitali muitishe pesa yenu 90 billion, mlipwe, na mseme ndio mpeane huduma, mpewe deposit kwanza. Ndio hii SHA ikianguka mahospitali yetu isimame. Si tumekubaliana? Sasa watu yangu tumeelewana? Tutafukuza hii Kasongo? Eh? Huyu Kalonzo mnampangiaje? Eh? Mnampangiaje? Eh? Mnampangiaje? Sasa hiyo safari atatembea. Askari ya kumchunga iko wapi? Eh? Lakini nyinyi Wakamba, huyu Kalonzo mnampenda. Lakini kila uchaguzi mnamchanganya. Mnatekua watu ya vyama haijulikani. Ile ya Kavaloko mnaweka huko. Si ndio? Wakifika huko wanamsaliti. Eh? Ile akina Mutuse ni bure si bure? Sasa watu kama hao akina Mutuse, akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo kuhujumu Kalonzo na kusema ati Kalonzo ni bure, ati Wakamba ni ovyo. Sasa nyinyi mtachagua kiongozi namna gani, alafu mchague wasaliti wakuje wamwangaishe? Mimi nauliza nyinyi kwa heshima, pale mlimani mimi nimetangaza operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti wo. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, Mutuse, Kavaloko, Kawaya, Nimrod Mbai, wasaliti ya Wakamba, UDA, Wheelbarrow, Soprano na Kasongo. Na Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Unajua pale mlimani nimekanyagia Kasongo, ameenda kutafuta mtu anaitwa Soprano, Deputy President Bonoko, ni Bonoko si Bonoko? Ati amsaidie. Sasa yeye akifika pale ati kusaidia Kasongo, hii Kasongo hana bahati, mambo yake imeharibika. Ati ile mtu ametegemea akifika pale kuongea na watu, ati anasema ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Si Kasongo ako na shida. Ati ndio mtu amelete ati kushindana na Riggy G. Sasa watu ya mlima wanamwangalia, wanasikiza ile kasauti.
Wanainamisha kichwa, wanasema, "Hii Kasongo mambo yake ni mbaya." Si ndio? Tumekubaliana watu wetu? Mutaamuka mapema kufukuza Kasongo. Saa ngapi? Ati saa 11? Hii kijana akamatwe hii. Ati saa 11? Wewe Wakamba msilete mchezo. Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii ni mtu mbaya. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku, mkuwe mumeamuka. Harambee! Nisalimie makuzo nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Eh? Haya, Kasongo akija, kwa sababu atakuja, anatayarisha pesa na magunia. Pale mlimani nimepangia yeye maneno mzuri. Pale sisi unajua ni wafanyibiashara. Hatuwezi sikiza uongo bure. Kusikiza uongo ni hasara kubwa. Pale nimeweka bei. Kasongo akija, akitaka uende mkutano wake, chief ama mzee ya nyumba kumi anakupatia ngiri 3 ndio uende kusikiza uongo ya Kasongo. Si ndio? Ukifika kwa mkutano ya Kasongo, unanyamaza. Akitaka umpigie makofi, unaongeza 2,000. Si ndio? Akitaka mcheke ati aone meno ya Mkamba, anaongeza elfu ingine 2. Kazi yetu ni kunyoa Kasongo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Sasa akija hapa muambie our cousin Riggy G alikuwa hapa na akatuambia wewe ni bure na akasema tukunyoe. Kwa hivyo tumalizie mapema, utuachie kitu, alafu ufanye nini? Harambee! Kalonzo anatosha, hatoshi? Ameiva, hajaiva? Apewe, asipewe? Ainuliwe, asiinuliwe? Wangapi nasema kiongozi ainuliwe? Basi. Sasa nyinyi, nikisikia Kasongo amekuja hapa, mumesikiza yeye bila kumlipisha na kumuonesha meno ya Wakamba, haki ya Mungu nitakuja na kiboko kuchapa nyinyi. Hiyo mtu ahangaishwe, atahangaishwa? Kasongo ahangaishwe, asihangaishwe? Ahangaishwe, asihangaishwe? Asanteni sana watu ya Kikima.
Asanteni. Alikuwa pale Deputy Governor Mutula, she was there. Mwetu ambaye Mbambua. So amepotelea, alikuwa Mulili. Deputy Governor, tunakutambua. Andũ maitũ ma Kikima mwothua na mũtia wathimo, lakini twasya syana syose ikura. Ala wakwasya tukose kula kwoko yũlũ. Nitaweka harambee ya mwisho, nikisema Wiper, nipatie Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wale ambao ni watarajiwa, don't think